Akiangalia kuachana na tangazo la awali la kuwania urais, gavana wa Florida Ron DeSantis ameanza kampeni yake kuelekea kinyang'anyiro cha urais mwaka 2024 wiki hii kwa kutembelea maeneo muhimu sana kisiasa. DeSantis ameanza kampeni yake katika majimbo matatu makuu, akielekea kwenye majimbo ya uteuzi wa Republican, akianzia huko Iowa Jumanne, ikifuatiwa na New Hampshire na South Carolina. Hii ni duru ya kwanza ya kuwepo mwenyewe kwenye matukio ya umma tangu alipotangaza azma yake ya kuwania kuingia White House. Katika uwanja wa Republican kunaonekana kuna ongezeko kila wiki. DeSantis anajiangalia mwenyewe kuwa ni mgombea pekee ambaye anaweza kuwa mshindani wa rais wa zamani Donald Trump. Ni mgombea pekee mbali ya Trump kuwa na maoni ya tarakimu mbili katika ukusanyaji maoni wa awali. Na hii hata hivyo, uzinduzi wake huenda haukwenda kama ilivyopangwa. Kampeni ya DeSantis ilitangaza mafanikio ikisema amechangisha zaidi ya dola milioni 8 katika saa 24 za kwanza baada ya kutangaza kuwania urais. Wizara ya Fedha ya Zimbabwe imetangaza hatua za kushawishi matumizi ya dola ya Zimbabwe kinyume na kutumia dola ya Marekani, ikiwa ni juhudi za kuboresha sarafu ya ndani na kukabiliana na mfumuko wa bei unaoongezeka. Hatua hii inajumuisha maelekezo kwamba idara zote za serikali zitakusanya ada kwa fedha za ndani, zitaanzisha kodi ya 1% kwa malipo yote ya fedha za kigeni na kwamba ushuru wa forodha utalipwa kwa sarafu ya ndani isipokuwa kwa maelekezo maalum au bidhaa za anasa ambapo muuzaji wa nje anaamua kutumia sarafu ya kigeni. Wizara ya Fedha pia itachukua madeni yote ya nje ya fedha za kigeni kutoka Benki Kuu ya Zimbabwe. Waziri wa Fedha Mthuli Ncube alisema katika taarifa yake Mei 29. Zimbabwe imehalalisha matumizi ya sarafu za kigeni katika manunuzi ndani ya nchi mwaka 2020, chini ya mwaka mmoja baada ya kuachana na matumizi ya dola. Wachumi wanakadiria kwamba asilimia 80 ya uchumi wa ndani upo katika sarafu ya dola. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili katika mji wa Luleå nchini Sweden leo Jumanne. Blinken alilakiwa na maafisa wakati alipowasili huko katika mji wa pwani kabla ya mkutano wa nne wa Baraza la Biashara na Teknolojia la Umoja wa Ulaya na Marekani TTC. Katika mazungumzo hayo, Blinken anatarajiwa kuungana na mwakilishi wa biashara wa Marekani Katherine Tai, waziri wa biashara Gina Raimondo, kamishna wa biashara wa EU Valdis Dombrovskis na kamishna wa ushindani wa EU Margrethe Vestager. Rafial, kijana mweusi ambaye alipigwa risasi kichwani na mkononi mwezi uliopita baada ya kugonga kengele kimakosa kwenye nyumba moja, amepata nafuu ya matatizo ya ubongo Jumatatu na kujitokeza hadharani tangu alipopigwa risasi hapa nchini Marekani. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 17 baada ya kupata matatizo ya ubongo wakati alipopigwa risasi alipokuwa akijaribu kuwachukua wadogo zake mwezi April, gazeti la Kansas City Star limeripoti. Yal alikuwa pamoja na familia yake, marafiki na manusura wengine wa matatizo ya ubongo jana Jumatatu katika Going the Distance for Brain Injury katika maadhimisho ya Memorial Day kwenye hifadhi ya Luz huko Kansas City, Missouri. Watu takriban 1,000 walishiriki katika mbio kwenye hifadhi hiyo, wakiwemo wale ambao wamevalia t-shirt za rangi ya kijani ambao walijiandikisha kuwa sehemu ya timu ya RAF, alisema Rabin Abramowitz, mkurugenzi mtendaji wa chama cha Brain Injury cha Kansas na Greater Kansas City.